Akasema, "Aya, sawa, asante Your Excellency for your time, wacha sisi tuende." Then he says, "Ah, ngoja kidogo." He goes up mazee and he says, he comes. Akatupiga kila mtu so moja. Ai.
100K each?
So kila mtu 100,000.
Damn.
Tuka nini?
Sema tu dolari, usijali.
Watu wataanza kuni nini?
Sema tu hii trip moja, alafu sasa kuna kitu nataka kuuliza still.
Yes, trip Baba probably gave me 8,000.
Dollars.
Yeah.
Damn.
Yeah.
Okay.
Jeshi ya Baba karibu ichizi. Kama wakanitoa wanazushia
Ulishikwa? Ulishikwaje na makarao?
7th at night unapiga shotos. Maze huu Kaluma, Mheshimiwa Kaluma ananipigia simu. Alikuwa akinisumbua. Anasema, "Hey, we ni aje, unafaa kwenda kuona His Excellency. Watu watakuua. I've served in Security Council for 13 years. You've been identified as the de facto leader. They're looking for a trophy."
Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 541. Tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Na leo niko na a friend of Raila Amolo Odinga, niko na Kasmuel McOure, and this is one of the few people who actually knew Raila on a personal level, and I felt like I needed to sit down with you and find out what that was like. So I want us to go back kabisa. The Gen Z protests are happening.
Yeah.
At what point does Raila come into the picture?
So first of all, Raila has always been in my life, of course, as a leader.
Yes.
But my dad was his agent, was one of his agents in 2007.
Oh, okay. Okay. Yeah.
So nakumbuka, my dad is called Meshack Oure.
Yes.
But 2007, akikam Nairobi, nilikuja naye. Tulikuwa tunaishi Nakuru and we were displaced post-election just before then. Aliniambia usiseme unaitwa Oure. Anaitwa Ngito. Akasema sema unaitwa Ngito kwa sababu ina sound Kimeru-ish ama something.
Yeah.
Alikuwa agent and then he had lost his job. My dad lost his job when we were very young. And alikuwa amejaribu kuseek intervention ya office of the prime minister. Ama I think your time.
Yes.
Baba akiwa anawork Nyayo House. I don't know, maybe alikuwa minister your time. And because nakumbuka kuna day niliendea passport, nika call nasikia call budangu namuuliza, mi sijai kuja huku Nyayo House, but this place feels so familiar. Then tuka brainstorm, akaswear tujai kuja, and then akakumbuka. Nikamwambia, but kuna siku umei kuja hapa kuniambia kuna mtu anaitwa Raila. Then now fast forward, so I've always, that's the leader I've known. Babangu sisi kwetu tumempiga kura, he's believed in him, fought for him as an agent, whatever, whatever.
Yes.
Then I voted twice in my life, 2017 na 2022.
22.
Nakumbuka 2013 hiyo kura akilose hiyo kura, I think bado nilikuwa high school. Nililia sana, tulikuwa pale Kari Francis Hall, tukiwa pale Alliance. Nililia sana sana sana. And then 2022, of course I voted for Jakom. And then 2023 wakafanya protest yao.
Yes.
Hiyo protest yao walipigwa sana, but hiyo time sikuwa nafikiria politics hivyo, sikuwa naiangalia, sikuwa naangalia the legislative side, the representative part hiyo ya chapter 7. Nilikuwa tu naangalia, naona tu siasa kama ile kitu ya TV.
Yes.
But I was playing at some joint in Riverside, and that's the joint where they came to. And I remember I did a series of threads. I did WhatsApp statuses and even tweets. I did a thread on Twitter nikasema, now I understand why this enigma is called Baba. Because aliingia kwa club. Hiyo place ni club. Alikuwa anacheza hapo piano, watu wanajibamba. Tukanyamaza tu, akasema anataka kuona news. Na hakuna mse aliobject hata mmoja. Na hao ni walevi bana. Umekuja kukatisha happy ati unataka kuona news.
Yeah.
Kashanga club mzima imeoblige. Nikasema yenyewe naelewa, chini Baba itwe Baba. But then I also saw his cars were very badly damaged and whatever. Nika feel too dangerous. Niko like, hey, mazee anaendelea kuduaje. Then 2024 si tukaingia kwa streets, tukafanya protest yetu. And throughout the thing, unajua mi nilikuwa na kiburi sana, especially time ya protest. Nilikuwa na hiyo ujasiri, but ilikuwa inatoka from the point where I realized a pattern. Especially times tulikuwa tunaingia hiyo point sasa tuna engage makarao tukienda kujificha. Kulikuwa na wasee at any given point, kulikuwa na wasee wanne wenye Hawa wasee ni diehards. Kuna mtu siku moja alitembea anasimama hivi nyuma, naambia polisi, "Nipige risasi before upige huyu mtu risasi."
Yes. Mm. Mm.
Mazee, nasikia yani sasa tusonge tuende mbele.
Mm.
But pia hiyo time kuna wase wako like, "Oh, unajua you should see Raila Odinga." Naambia, "Hapana, I'm not ready to see him."
Mm.
Baba anatoa statement, mi natoa counter statement.
Mm.
Na I counter, nasema, "Baba, you," I remember, I think I said, "Baba, you're lying," or something.
Mm. Mm.
And then so ikapita June, ikapita July, ikapita. Alinisaidia sana, especially hata nikiwa na hizo masaibu June, as I would come to later realize.
Yeah.
July ikapita, August 8th, August 7th, niko na marafiki zangu mazee, tunapanga vile tutachukua nchi 8 8 kabla ya saa 8 na dakika 8.
Mm. Mm. Mm.
7th at night tunapiga shotos mazee. Huu Kaluma, Mheshimiwa Kaluma ananipigia simu, alikuwa akinisumbua, anasema, "Hey, we ni aje, unafaa kwenda kuona His Excellency, watu watakuua.
Mm. Mm.
I've served in Security Council for 13 years. You've been identified as the de facto leader. They're looking for a trophy. These people are out on a trophy."
Mm.
Naambia kitu ni leaderless, unaniambia nini? Anasema, "You must go and see Baba," and insist, oh, even telling me, oh, sijui I need to, and it's like a bunch of people are telling me, oh, there's a even could organize for you a plane to take you to Lamu and whatever.
Mm.
Nikamwambia beshte wangu, we were taking shots tukisema we are toasting to the reclamation of our republic. Tulikuwa chukua republic tarehe 8, hiyo day yenye sasa nilikuwa naingia Nation Center.
Mm. Mm.
So things went the way they went. August passed. We of course did not take the nation with the whole blueprint we had.
Ile time yako ya kuhepa kuingia nini ilikuwa 8 8?
Yeah, hiyo time sasa hiyo ni 8 8 hiyo. Na hiyo ndio time nilijam kabisa, nikasema mi siendi protest zingine kama si mimi na set agenda, cause agenda zilikuwa zimekaa mingi.
Oh, okay. Mm. Mm.
Then September ikatulia, tukajaribu 9 9, ilikuwa ya comrades. Kumbuka hiyo time kulikuwa na fees, so kulikuwa na hiyo stuff ya fees must fall.
Yeah. Mm. Mm.
9 9 comrades hawakukuwa disciplined, but we did something with a few guys hapo University of Nairobi.
Mm.
Hapo hivyo Sonkore pia alicome through hapo. Sonko, Mike Sonko yenyewe alisaidia comrades sana hapo, katafuta sijui manini, but then student leaders, tukaacha student leaders wafanye hiyo.
Yeah. Mm. Mm.
So sisi tulikuwa tuna coordinate, tulikuwa coordinate na nyuma.
Mm.
Then October ikafika, impeachment proceedings za Rigathi.
Mm.
September, talks about impeaching the deputy president zimeanza kukam.
Yes. Mm.
August ilikuwa imeanza, but ikukuwa ikutake traction. September ikaanza sasa kushika moto.
Mm. Mm.
October, I think tarehe 8, Riggy G akakuwa impeached.
Yes.
Mimi hiyo day nilienda Bomas. Vitu mob sana zilihappen Bomas.
That's the day that Nani was beaten up.
That's the day my friend Morara mazali aliharasiwa, ali experience political violence, which is something which I think is very despicable up to this day.
Mm. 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 Mm.
So mi nimeingia hapo, hata mimi niliibiwa ibiwa, nikakuwa roughed up and whatnot.
Mm.
But then nikaanza kuuliza hawa wasee, tunasema, nikauliza at some point, so after the whole shenanigans, I think I explained this in a previous episode, but nikauliza, hey, so Ruto anaenda, mambo ya Rigathi anaenda ama aendi?
Yes.
Akasema huyu anaenda.
Mm.
Ruto akasema usilete mambo ya Ruto hapa. So mi nikaget podium, nikaongea, nikasema for tribalism to kuisha, Rigathi must go, for whatever tuisha, Rigathi must go.
Mm.
And I truly believe this, I still believe these things in my heart.
Hii time bado huja meet Raila?
Bado, bado, bado si mi bado nasema siko ready.
Okay. Mm.
But sasa kumbuka nimeingia Bomas na nimeingia kwa, nimekutana na all the politicians I've been insulting.
Mm. Mm.
Every one of them walikuwa wamekaa hapo mbele.
But pia na Kajwang, ule Kajwang, eh?
Niko na kila mtu, hata yani Mheshimiwa Alai, akina nani, akina KJ, akina, yani the whole political class, leadership ya Nairobi ya bunge iko hapo.
Mm. Mm. Yes.
So mi nimeingia kwa hii hall na niko like, sa first of all nitatoka aje?
Mm.
So imekuwa kitu ya ODM. And then mi nikaongea, nikamaliza, nikaenda nikaketi chini. So naona simu yangu inalia.
Mm.
There's a girl I was dating at that time.
Mm.
Nikamwambia nimefanya nini, because any time nilikuwa naona simu yangu mazee ilikuwa inaanza tu, unaona tu iko 600 calls, 800, 1020.
Mm. Mm.
Hiyo day nilikuwa na like 5000 calls.
Mm.
Nikasema sijui ni nini, niambie, niambie nini.
Mm.
I called her, I had a number.
Mm.
Niambie hii ni nini. Ash akaniambia, oh, whatever, whatever. So now I'm getting cooked. People have cancelled me.
Mm.
Sasa hiyo day nikajam, nikasema kwendeni huko, whatever.
Yeah. Mm.
Nikazusha sana. So that's Friday.
Mm. Mm.
Nikasema basi nitaenda kuona His Excellency hii time, cause si watu wamesema mimi story yangu imeisha.
Mm.
So nikimwona shauri yao, na nika turn back nikasema shauri yao.
Mm. Mm.
So Monday, that was like, was it 8th or 10th?
Mm.
I don't know.
'Cause 10th itakuwa holiday ama? Kani October 10th ni holiday.
But najua nilimwona on a Monday, it was a working day. It probably was 8th. 8th or 10th, I forget.
Acha tuangalie calendar.
Hiyo kalenda 2024. Nikaenda pale Capitol Hill. It must have been, acha nione tu sahi. Nilimuona on the 7th actually.
Si umesema nani alikuwa impeached?
Niliona Baba 7th.
Before nani is impeached?
Riggy G alikuwa impeached, kama sikumwona 7th nilimwona 4th. Riggy G alikuwa impeached in 2024. Alikuwa impeached 4th basi.
Acha tuangalie Rigathi impeached. I don't think ni fourth.
Basi aliimpeachiwa 10th.
Impeachment. AI mode. Ilikuwa, let's see the date in October.
Public participation.
The impeachment began in the National Assembly on October 1st and voted to impeach him on October 8th. So you are right.
Yes. So
Love the Senate upheld the impeachment on October 17th.
yes. Yes.
So walienda after Senate.
So mimi nilikutana na Baba on the 7th of October.
So this is before.
So Friday public participation ilikuwa 4th.
Yes.
Then mimi nikakutana naye 7th, bunge ilisema ilipitisha hiyo mambo yake 8th.
8th. Okay.
So hiyo 7th mimi nakansoliwa, nimekutana, nimeingia pale Capitol Hill. Tukangoja for like 2 hours, he had meetings with other people. Akaingia hapo nje kulikuwa na MP fulani Mishra, sijui alikuwa anataka nini, alikuwa akisema amekuwa akijaribu kuona Jacom. Kuna Mheshimiwa Ndolo Gaucho alikuwa hapo, mse fulani pia alikuwa UN anaitwa Apio Apio. Tukaingia ni nini, tukachelewa. Baba had also just started doing his AUC campaigns. So nimeingia Capitol, tumengoja, tumengoja, ifika like 2 hours in. About 2 hours. Kasikia nimeitwa. Tumeingia hapo ndani, first of all, presence ya Baba ni engulfing. Unajua unaingianga hapo kila mtu anafikiria anaweza ingia hapo na mioto, uko na maswali. Anasema hello, nasikia tu yani kuchizi, nasema yani huu ni wewe. Anasema sit down my sons, young man, yani anakutreat kama Baba vile alinireceive kwa hiyo ofisi, alinireceive kama dignitary. Alinireceive kama revolutionary. Hey, lika hapo alikuwa na, he was very very courteous, he was very very particular. So tumekaa hapo, alafu unajua Gaucho pia mtu wake wa miaka. Wako hapo, jeshi iko hapo, I think walichapa naye maandamano. Anasema, ndio you know umeniletea sasa Gen Z. Aya, akatupigisha story. Then unajua Baba alikuwa na kitu yenye anajua someone. He either knows your dad or your uncle or your grandpa. Ameuliza uliza nini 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 nini, hiyo time it's light. Tumekaa tumechapa some time, alafu he had to go to his AUC office.
Yes.
We had such a great conversation.
So mnaongea juu ya nini this first day?
Hii time sasa namuuliza tu ni aje, because unajua nilikuwa nifikiria, oh, I want to ask him if questions because nilikuwa pia najaribu kubamba umati. Nilikuwa najaribu kuambia, you see, when I met Raila Odinga, this is what I asked him. I wanted to ask him why did you handshake with Ruto and whatnot. But in the first conversation, it's just introductions.
Yes.
What's this about? He's telling us about the AUC. He has like a map of all the roads. He has interesting things in his office. So me, I'm just asking him, and this one, Your Excellency, what's this about? And that one, and he tells you these are all the roads in Africa. This is how it connects. Anakuambia story, una point pali kwa map, anakuambia hii ni ya hivi, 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 hivi. And then he just came alive. He liked picking stories. So the first one was just introductory. It's courteous. Then akasema, come to the house tomorrow. Yes, meet me for breakfast tomorrow.
Oh, sa hao yake.
Yeah, akasema come to Karen in the morning. Nilikuwa nasikia nitachizi. Nikamuuliza naweza piga picha naye, because I wanted to immortalize that moment. I didn't believe what had just happened. Because in my head I thought Baba was like a 7-foot guy. Then tunakutana napata we're almost the same size. And then he has a way hata air molecules inasikiza akiongea. Anafanya ufeel ni wewe peke yako uko hapa. He's so intentional. And I see why he could have a cultic following, because he leads you to believe that you're the only person in the world. It was the time Baba was a chama. Akasema come to the house. Akasema photo. Tutajaribu ati kupeana simu. Akasema hapana. Ita nani hapo nje.
Photographer.
Anaitwa Manu, Emmanuel Wanson. Kaingia hapo akatupiga picha.
Emmanuel was the official photographer?
Yes.
Oh, okay.
Wa Capital. Akona, but official really for stills it was him. Then akina G Code, akina nani, them they were doing videography and they went into more the production oriented. But for photos, Emmanuel Wanson is a guy who I saw. So kamaliza, akasema kuja Karen asubuhi. Ai, nasikia kuchizi. Mimi nikaenda nyumbani, nikaambia baba hizi vitu zote, naambia mazee, unajua Gen Z wanasema hivi. And then the thing is, he accepted me at a point when now everyone had cancelled me. There was no benefit for Raila Odinga to accept me or to like take me under his wing. Because nilimwambia, remember after that, nikamwambia, Baba, I don't want much. I have so many questions, but these questions I can only learn them through the process, through the life process. If you can allow me to be a part of the people that you mentor, I could come in ever so often.
Yes.
I'd like to learn as much as I can for you. Akasema kuja kwa nyumba kesho asubuhi. So asubuhi yake tumeenda tukakutana pale Shell Karen, tukapanda. I had been told that Mama was angry with me from the grapevine.
Mama Ida.
Mama Ida. Sasa niko excited kufika Karen, but pia niko scared kwa sababu sasa ninakuja kwa yes, nakuja kwa nyumba ya the king, but nakuja kwa meza ya the queen.
But you go scared.
Na siko sure anafeel aje. Naambiwa tu mazee, na utaki kumess na mama and what not. So tumeingia, Baba ni punctual. He used to do this thing where he does his morning walks every day. He wakes up sijui at 5 a.m. He does morning walks however many kilometers, then comes back.
Yes.
6:30 tupata hapo kwa keja. Tumeingia, akatu usher in for breakfast. He came and then so mi nikaserve, I observe a plant-based diet, nikaserve some beans and some stuff. Na spreads hapo kwa Baba ni buffet daily. Unaweza amua utengeneze English breakfast, Mediterranean, kitu yote unataka. Any part of the continent unaweza pata kitu yao. So we served, we sat. Then mama akakam sasa. Sasa hii panic yangu yote yenye nimekuwa nayo ndio hii imetokea, 'cause niko like, aish, sasa nitafanya nini? Mazaa angalia plate yangu, anapata sijui kuna beans, sweet potatoes, na niko na uji na I don't know what else I had served. Something just basic. Na hiyo chakula ya kina Daniel ya Hebrew Boys. Akasema serve some real food. Wacha mchezo. Nikamwambia mama, I'm vegan. And that's the thing which I realized early on. The Odingas respect agency. They might question it, but wako na free will. Wanaweza kuwa nini nini nini, but you really can be totally yourself.
Okay.
Haikuwa inajalisha if you're a suit guy, you can be a suit guy. If you're a ragged or ripped jeans guy, you can be a ripped jeans guy. There's no time utapata ati mzee anakuuliza, hey, hizi ni nini unavaa ukikaa, na atakutana na wewe wherever it is that you are. So we ate breakfast and we chat with mama. Nikamwambia, hey mama, I was told that I'm sorry, I was just adventurous and I thought I knew everything, but I'm very sorry. Akasema, this breakfast hii ni breakfast yenyu na baba yenyu, mtafute time mkuje mnione. So tumekaa hapo, Karen ametupigia story mazee, namuuliza nyinyi mlifanyaje mkiwa young? Unajua tena hiyo time nataka comfort because I'm being cancelled and I'm being trolled. So nakaa hapa hivi, I'm like, I want to learn, how did you navigate this?
Yes.
Because remember, Baba only becomes like a very influential politician a little later. Hiyo time zingine alikuwa anateswa tu, hata watu wako ati wanamconsider sana. Nikamuuliza, how did you develop it?
Yeah, kuza nini nikikuinterrupt kidogo.
Yeah.
I remember I don't know who I was analyzing this with, and I told them that by the time my father died, Raila was not Raila, because budangu alidie 96, and even in 96 he didn't become Raila.
Right.
So he ends up going to parliament in 2002. Hii time yote bado yeye si hiyo time sasa ndio ameanza kuwa Raila sasa 2002 when he says Kibaki tosha, and now by 2005 now he'd become, yes.
Yes. Kibaki tosha. Yeah. Right.
So from 05 to hii time ingine, but huku mbele hakuwa, he was not the person.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So nilikuwa nataka kujua mazee, ulinavigate kitu aje, ulinavigate propaganda yote aje? And he tells me, I really miss him, man. Na vile alikuwa anacheka. Yaani ukimuuliza swali tu he has a story for everything. So he pick a stories, he tells me, oh, you know, Jaramogi was like this. Namuuliza hizi vitu, anasema they've compared you to Tom Mboya. Tukaongelea mambo ya airlift, akasema you speak so well. Kaniambia nikamuuliza hata Adani ili happen this year ama last year?
Last year.
Because he spoke with me about India. He gave me a little book. The first book that he gave me was called 3 Months in India.
written by his dad, documented experiences. So yeye na India, like they've had a long-standing relationship with India ever since his dad's time.
Yes.
So imeenda tumeongea ongea, alafu ikafika time ya kutoka, 'cause sasa mi nilikuwa na hope tu ingeendelea the whole day. Hiyo time nimecanceliwa, niko politically exposed, so sijakuwa na wera, kuna tido inaingia, nilikuwa tu rather confused, niko these organizing spaces, nimeburn through savings na shangani aje. Tukasema, "Aya, sawa, asante Your Excellency for your time, wacha sisi tuende." Then he says, "Ah, ngoja kidogo." He goes up mazee and he says he comes, akatupiga kila mtu so moja. Ai.
100K each?
So kila mtu 100,000.
Damn.
Tukakaa hivi chini na kumbuka Gaucho akisema, "Sasa wale watu wanasemanga Raila hatoi pesa, hii ni nini?" Tukamwambia atubariki kwanza. Hiyo time it was such a reprieve because sijui nilikuwa nahitaji service ama nilikuwa nyuma rent, but hiyo 100K ilikuwa game changer.
Yes.
And that would end up being the least amount of money Baba ever gave me, because Baba amenispoil me, by the way. Just like ndio mi nasema mi sikukutana na Baba kama mwanasiasa. So now we do that current. It was good. Tukala breakfast, tukamaliza. Hiyo time.
Niko naangalia when Adani deal was cancelled. Was cancelled November 21st, 2024. Yes. Last year.
Yes. Na ilikuwa imeanza kuongelewa in October. So somewhere down the line, he tells me about his nini with Adani, because then he also tells me that he spent quite a bit of time in India because the Ayurvedic treatment that Rosie underwent that helped her regain her eyesight. She even became like a testimonial in India. Rosemary Odinga is such a big deal in India, by the way. Na feel hajui hata World Health Organization ilitumia testimonial, India ilitumia testimonial yake as part of what they are proud of. And I think Adani alikuwa amefanya some work in Gujarat, whatever republic. I've forgotten the exact details.
Yes.
So Baba alikuwa anawajua from that kind of whatever. So tukaongeaongea. Then after that meeting, AUC kumbe pia, because Baba was also kind of supposed to travel. Hii time pia sijapata namba yake bado, wase wana mgatekeep, because I've just met him twice, wase wanashangaa ni aje. Mkutana naye kila time naambia, "Oh, tupige picha." Remember that day Mama wore a pink suit, Baba was in brown, and I was in some shit. I think I was in navy blue with a red feather. Tumekaa hapo, tukapigwa picha hapo katikati. It was now even the second best day of my life. So it keeps going and I'm like, "I've met Raila Odinga." Nimetoka kwake. Ah, nikaambia huu mdemo wangu, mazee, babe, sijui ni nini, but niko na very good feeling about Baba. So we keep talking, keep talking.
Yes.
I think he did a trip or whatever. I don't remember the time I got his number. But there's a day just, oh, I think we went together, and then at some point I told him I didn't have his number because he told me to come. I think I met him privately, and he told me to come to Karen. And then, yeah, so I told him, "Hey, Baba, I don't know how to reach you. It's kind of complicated." Then he gave me his phone and he said, "Put your number first." We were in the, actually, I've remembered. So we were in the, this day I spent a whole day with him. Nikaenda Karen, we had breakfast. He met a few people, and then, so people are always, and I think hata si tulikuwa very unfair to the man. He was living such a high octane life. Because wase, unaamka hivi wase washakampa hapo nje ya kwako. Watakula breakfast na wewe, some random guys. Timsani to McOure, juu ameenda maandamano, sasa anataka kukula. So some stranger mazee, hata wewe upendi kusikia bell ikiring, but kuna msee anakucall 6. So nimekam hapo, tumekaa, tukakula breakfast. Akaniambia, "Did you drive?" Nikaambia yes. Akasema, "Follow me to the office." So I followed the convoy. So it's super exciting. I'm driving through. Tukafika Capitol Hill, nikaacha gari, akasema twende ofisi. He was meeting some guys from diaspora. Let me sit into that meeting. I even recorded a short video.
So watu wa diaspora, what are they talking to him about?
So they've come, they want Zilikuwa vitu outrageous zingine, but most of them actually made sense. It was about investment, and Baba actually did quite a bit of work to open up rights for diaspora people, even in terms of remittances and whatnot and investment opportunities. Then they wanted waweze kupiga kura. Unajua huko diaspora unaweza piga tu kura ya presidential. Huwezi piga hizi vitu zingine sijui.
Oh, okay.
So walikuwa wanataka vitu kama hizo. Baba explain why this becomes a bit tricky because of the law. And at some point wakasema sijui wanataka diplomatic passports for the leaders or some stuff. And then Baba alikuwa tu like, "That diplomatic passport is so hectic." He's the guy who dissuaded me from even desiring it, because Baba alikuwa anatumia passport ya kawaida, which is really funny. Alikuwa anasema hiyo diplomatic passport ni hectic sana, lazima ucleariwe na Ministry of Foreign Affairs.
Why?
Of course kuna perks, but kama wewe unataka kuwa in the trenches, you probably don't want to have it.
Oh.
But otherwise inakurahisishanga kazi, you see, especially kwa border control.
Someone told us that history, yeah. I think ilikuwa ni nani? Orwoba. Because Orwoba pia was telling us she doesn't have it. And she talked about clearance.
Yes.
Oh, so even ati...
Yeah, so ukitaka kusafiri lazima Ministry of Foreign Affairs i certify unaenda wapi.
Oh, okay.
But ukiona ya kawaida, of course, but ukiona diplomatic passport, saa zile umeenda border control in other countries, that's when you feel it. Kwa sababu unapitanga tu, but sasa ukiingia hizi places unaweza panga line 2.5 hours ukingoja.
Unapita tu.
So yeah, we finished. He said this so everyone introduced themselves, and akasema, "Huyu, this one will go last." He said, "This one is a Gen Z. Is my Gen Z, nini nini nini." I was so happy. I'm so happy. Tukamaliza, akaniambia, "Ngoja, usiende." Tukakula lunch kwa ofisi. Then oh, I was like, "I don't eat fish and whatever." And from that day, when people would sit around with Baba, wako like, "Oh yeah, you're not eating." Wakasema, "No, no, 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 don't bother the young man. He doesn't eat fish or chicken. Just get him veggies and whatnot." Hiyo day tukatoka. Then he took me, he was going to his AU office. Then we went to Citizen first, went to see SK. It's the first time I met SK as well.
Oh, okay.
Nikarealize, mi unajua naendanga interview, unasimama hapo nje, una roll window chini, sijui wanauliza, oh, alafu anaona, wanasema, "Aya, ingia." Hiyo day ni kama walikuwa wananusa mzee. Excellency alikuja hivi, mazee, kila kitu imefunguliwa na staff wameline up lines, ni kama kila mtu amekaa hapo anangojea Baba. Tukashuka, tukaenda fourth floor kwa ofisi ya SK, kakutana hapo na huyo receptionist. They were talking about something, and then when he came out, he introduced me to SK. He said, "Oh yeah, this young man is doing tremendous things, whatever is, then he's helping me." Then tukaenda, then we went to his AUC office because I wanted to see his campaign. Akanionyesha. And that's the first time he introduced me to Junet and to Ledama, Senator Ledama.
Okay.
Then siku yake ilikuwa, tulikuwa tunaachana at around like 10. And of course tulikunywa chai. There's some people who came to that AUC office. At the time he's still driving up support for his campaign. Then Mheshimiwa Junet ndio alini drop Capital.
Oh, okay.
Akanidrop kwa gari, nikachukua gari yangu, mi nikaenda nyumbani. Na Baba was still going for a meeting. I was so tired that day.
So mnabonga na Junet jani kwa gari? Ama saa mmelenga tu sasa?
Sasa tunabonga tu, sasa ananiambia, "Hey, your young man, he's ni msharp sana, by the way." Hey, so ananiambia tu about also because we had started a conversation about the party, and anasema, "So yeah, welcome to the ODM. This is how politics usually is. It's hard, but you have to be brave, you have to be careful," and those kinds of things. So hizo ndio stuff ananibongesha about. Then akani drop Capital, akasema, "We sasa, we jueni kijana ya Baba, karibu nyumbani, can call me anytime." Akasema, "Haya, freshi." Nikaenda. And then now, so now that I remember we were in the car, just I was seated with him and we were going now. He gave me his private number. Kuna hiyo sasa ya kawaida, 072, alafu sasa kuna ile ingine sasa ya WhatsApp.
Nani? Huyo sasa ni Raila.
Ya WhatsApp akanipatia ya WhatsApp, akanipatia ya Airtel.
Okay. So kuna namba tatu za Raila.
Kuna namba za Excellency ngapi yaki? Acha nione.
Okay.
Unacheki hapa. Namba 1 2 3 4.
Okay.
So
When's the last time uliongea kuza chiki? That was a call.
niliongea na yeye just before niende, hata after Brussels niliongea na yeye. Acha niangalie. Imepotea yani, kwa wapi?
Kwa umetoka kucheck. Uende tu kwa call history yako. Silikuwa hapo nimechekizwa 4. That's why I wanted to know like.
Ah, hiyo ni kwa favorites.
Oh, okay.
So acha tu nini, but itakam ina load.
Yeah, no, it's okay, it's okay.
So tuka, Oops.
No, it's okay.
On 10th.
Ala 5 days later.
5 days later, mazee, mzee ana nini yake.
Okay.
But pia tuliongea na yeye pia kwa ofisi.
So 10th mko mnaongea juu ya nini?
Kama wase ofisi tulikuwa there's a day nilifanya JKL. Mazee, tukamcall. No, I did JKL. We had spoken before then, and then now on Friday tukaongea naye kwa ofisi. Quite literally that past Friday. Tukaongea naye kwa ofisi. Tunaambia boss wangu anaitwa, one of my bosses anaitwa Mr. Jojo Pondo. Akamcall akamwambia, "Hey, Jakom, uko sawa?" 'Cause hiyo time propaganda iko juu, wasa wanasema amededi. Hey, akacheka, tukamwambia watu wanasema huku umekufa. Hey, Excellency akacheka akasema waambie watayarishe ng'ombe wengi sana.
Oh. Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi. Kama uko US ama Canada na unataka kutuma do Kenya, register kwa Lemfi ukitumia promo code Ekonene. Hii itakuguarantee $20 cashback on your first $100 transaction. Alafu pia time una register, make sure umetick the two check boxes za notifications ndio ukireceive info about amazing offers through newsletters. Na pia usijali, Lemfi hawatumagi hizi maletters za, yani unajua, like ma messages za kipumbavu. Pia usisahau, every time una transact $50 and above una earn points, na the more una transact, the more points you earn, and you can redeem them as cash ile time unatuma pesa. Alafu pia kitu nanibamba kabisa ni saizi ukitumia Lemfi unabaki umelipa pay bills na till numbers directly. That means unabaki umehandle bills za maparo wako ukiwa hizo maside za States ama maside za Canada. Alafu pia we mwenyewe as a Lemfi user, baki umetafuta ile button imeandikwa "Get USD $20", ubaki umeinvite mabeste zako, na ukiinvite mabeste zako on their first $100 transaction unapata pesa ngapi? $20 cashback. So unangoja nini? Baki umechangamka, ingia Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini. I remember that Friday. I remember.
Nikatokea mazee, mi nikaambia watu wacheni upuzi. Nilikuwa naona watu wanasema hiyo upuzi, nasema kwendeni huko.
That must have been third.
Yes.
So that was 3rd of October. Because I remember,
Haiwezi kwa third ni kitambo sana.
Z, wacha nikwambie, because we were doing a live show. And on that live show, one of the things we reacted to was Raila's death. And 10th, which was a Friday and a public holiday, there was a funeral for like one of our co-hosts anaitwa DJ Zak, the dad.
Yeah. Yeah, pole. Yeah.
So 10th of October, that Friday, hatukufanya live cause mi nilikuwa Kisumu nikifanya kwa hiyo funeral.
Yes. Yeah, burial. Yeah.
Yes, kwa hiyo burial. So that's why I'm 100% sure ilikuwa third, cause nakumbuka ni hivo. I reacted to it, dismissed it. I was like, ah. But me hiyo time, I'll be honest, I dismissed it because of the fact that he was also larger than life.
Yes.
For anyone to tell me that he just died, haikuwa inanimakia sense, haikuwa ina make sense.
Hata mimi sikuwahi fikiria.
So yes, it was third. It was third, yeah.
But 10th pia tuliongea naye kwa ofisi.
That Friday.
Because on 14th, 15th tulikuwa tunaenda Kajiado for ODM at 20.
We I think sasa umeruka to September.
No, niko October, bro.
Z amededi October 15th.
Ndo nakwambia mi niliongea na Baba October 10th.
October 10th alikuwa Kenya.
No, Baba hakuwa Kenya hiyo time. Hii time bado ako India, anapanga kurudi Kenya.
Okay.
Sasa anaambia watu tayarisheni vitu. Anafaa kukuja Siaya for a trade conference. So anafaa kwenda Dubai.
Okay, I remember nikiwa
Sasa anaambia watu Monday, sasa sisi tumeongea Friday, sasa Monday anaambia wase, hey, tutakutana Dubai. That's why Junior, the news ilimpata akiwa Dubai. So everyone had been booked for. Kuna msi fulani by the way anaitwa Salah Okech. Salah is like is Baba's adopted son.
I know him, I know him, I know him. Yeah. Nimemjua tu majuzi. I didn't know about him before.
Beshte ya Baba sana. Yeye alikuwa na Baba hivi. Unasikia Baba amepotea Dubai. Ati sijui oh, hizo ma nini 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 nini. Kama hajasema ameenda kuna familia. We jua tu ukitaka kupata Baba Dubai, the only one of the few people who angekusaidia ni Salah. He's been na feel too Baba was so happy around Salah. He was so alikuwa amejiachilia sana na Salah na feel pia we don't recognize the lease of life that he gave Jakom.
Yes.
Sana sana sana. I'd like to honor him. Is a great guy. So Salah pia ameorganize watu nini nini. Everyone's Baba is coming back. So hii ni 10th, 14th in the night, we were talking about Kajiado. We were talking about these by-elections that we have.
Oh, okay.
And we were supposed to, tulikuwa hapo we had a meeting with Keta and we were supposed to brief Baba the next morning because our meeting had run too late. Yes. So we were supposed to brief Baba on call the next morning.
So 15th.
15th morning. Tuliachana kina Keta like 1 a.m. So tumetoka kuongelea by elections, tumetoka kuongelea this is what the party could do, this is where we need a bit more support, this is what the campaigns look like. Yani tunafanya comparative analysis yenye tutaongelesha Excellency about in the morning.
Yes.
Hata tumepigia aspirants wengine tukawaambia sasa lazima msort these things because this is the report we need to give to His Excellency. Then people are supposed to meet at some shell to go to Kajiado. Hiyo shell iko hapo sijui ni Next Gen ama ni wapi. Kuna shell iko Mombasa Road. Watu wakutane hapo waanze msafara ya kwenda Kajiado. Tunaamka hivi.
So before tu bongejo kuamka, hii time una expect Baba kurudi when?
Si Excellency anakuja Siaya Thursday ama Friday.
So Thursday, which is 16th.
Yes.
Oh, okay. Yeah.
Yeah.
So of course, so Wednesday night, it was Tuesday night, yes.
Tuesday night.
So Tuesday night, you plan all these things?
Sisi tuko Wednesday tunaenda Kajiado.
Yes.
Wednesday actually people have prepared, they're going for ODM at 20 in Kajiado. Tuko hapo akina Governor Wanga, akina Mama Dago. Yani the steering committee wamepanga vitu na ODM at 20. Baba alikuwa anasema yeye anataka ikuwe sherehe. 15th mazee asubuhi.
Uliamka saa ngapi?
Hiyo day niliamka maybe 6ish.
Ah, six, he was still alive, eh?
Because sikuwa naenda Kajiado.
Six is still alive, yeah.
Sikuwa naenda Kajiado. Nika snooze because tuli make plans, alafu I was just like sijajipanga fiti, and I remember I wanted to go to the office to do a few preparations nikuwe msee mwenye ako Nairobi, just in case whoever finds His Excellency first, tuta communicate to Naketa just within the team.
Yes.
Eish. Nika snooze hivi, nikaamka hivi.
So ukaamka saa ngapi?
I forget the exact time, but maybe 8 or 9. And I see something.
It's everywhere now.
Yes. I see something, mazee, on my girlfriend's phone. Ati Baba has died. Nikasema these people are trying to force mzee's hand. Uka hivi kidogo bana nasikia tu come to Karen. Nikasikia. Nikaanza tu kupumua, kupalpitate.
Nani alikwambia uende Karen?
Nilikuwa naongea na Keta. Hey. Mi sikuwa imagine Baba atadedi. Nilikuwa najua Baba ataishi hadi so mawanchwani na aende kwa mountain, a fly off, a turn into ashes. Bana, I sobbed like a baby. Because to me he was a friend. Mimi nimekutana na Baba, yani nilikuwa naambiwa vitu tu za Baba, stories za Baba, nasema nani Raila Odinga slap somebody. Raila Odinga temper. Hakuna, that's a lie, you're lying to me, can't get angry.
Sijaisikia juu ya temper yake. Yokana.
Not at your temper, it's just that he would get annoyed. I never saw Baba annoyed, man.
Because me, the only time nishaimwonaga annoyed is just once kwa where the police walimstop kwa gate, akaambiwa like, "Do you know I can ask people to bomb rush this?"
Kwa DCI. This is a public office. Niwaambie waingie. Ati wanasema bado wanafanya consultations.
Yeah. That's the only time I've ever seen him angry. Yeah.
But nilikuwa naambiwa ni msee alikuwa no nonsense sana. Hakuwa na, yani Baba alinispoil. Na alikuwa anitreat kama mtoi because this one time tulienda Homa Bay. Tulienda kwake Bondo. I think tulikuwa tunamtrace, yani tukaenda Opoda farm.
Hapo poda.
Akakutana na wasee, and then the thing about Baba is Baba would meet anyone. It didn't matter. Ukijua tu pali yuko, Baba will see you. Alipenda watu wake sana to a fault. Akamaliza akutana nao wasee. Akasema, my son, ngoja, we ngoja tu hapo. Kuja, have you eaten? Eat, come, let's eat. Then mwende mngoje pale. Hey, tumengoja, tumengoja.
So nakula tu apoth, kula tu vitu za ajabu instead of kukula kuku na kula vitu za yeah.
Hey, maziwa. Na ngege. Hey. Ni akasema chill. Zile amemaliza kutana nao wasee, amemaliza hivi. Akasema follow me. Nafikiria Baba anaenda kunionyesha mambuzi ama mang'ombe. Akapata chopa yake ya blue 5Y imepaka hapo. Akasema twendeni bana.
Katupeleka kwa island fulani huko, sijui kani Takawiri ama ilikuwa nini hiyo. Kukula lunch. Nilikuwa nasikia nikaa nitachizi, nikasema huu ni mimi. Because he was supposed to have lunch with some governors.
Yes.
Alafu akaskip hiyo lunch. I think wali run late or something. Tufika hapo, tukatoka hivi. Hiyo time ninapigwa propaganda mbaya, wasa wanasema, ah, ulikutana tu na yeye once, sijui uko nini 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 nini. Tukaenda sasa kukaa hivi, then, baba anajuanga vitu from kwa nakwambia hii ina produce this many kilowatts, kwambia hapa hii hapa ndio Wajaluo walipigana na kina nani nini nini. Hapa ndio border walikuwa wanasema hawezi oana. I took a delegation, wazee wakaacha hiyo mambo.
I think nani tena shaituambiaga hivyo. There's someone we sat with alikuwa anatuambia ati one thing that used to amaze him about Raila ilikuwa hivyo, like he has so much knowledge about stuff that this did what this. Funny enough, I think ilikuwa Andrew Kibe, if I'm not wrong.
Raila
Yes.
Raila knows everything about everything. Ni mziki tu ndio, sight reading ndio labda nilikuwa najua kumshinda. But he would look at the ground. Unaona huko kwa ndege, unasema unaweka hashtag sijui scenery. Yeye anajua hii ni nini, anakuambia kwa nini maji imechafukia hapa, na anakuambia what he said in 2003 that was opposed, that ilifanya hii maji imechafuka kuanzia hapa hadi hapa. If they listened to him, it would be like this. Tells you nilipeleka elders pahali wakarevise sijui tradition gani. Akasema kitambo watu wa hapa hawakuwa wanaoana. Kwambia zunguka hivi, I want to show you something. Ambia pilot zunguka hivi. Ambia fly over this, I want to check something. Ambia that one there is mine, is my little whatever. Anakwambia that is where Nani's grandfather was. Kwambia this is the route which the people migrated from. That is why those ones are uninhabited. This a knowledgeable man. Tunachukua hivi mazee, tuna land Homa Bay Stadium. Wase wanaenda kupokea excellency, mazee ninatokea nikiwa nimevaa kasuti kangu ka black. Wase wanashangaa ni aje, wewe unafanya nini hapa? Kwa niko chopa na excellency?
Yeah.
Na excellency alikuwa nayo kitu yenye he was always looking out for me. That's why I'm saying alinispoil sana. Nilisikia vibaya sana cause I lost a friend. Unajua,
'Cause that's another thing ulilisema interesting, ati 100 G's was not the most he gave you. Kwani?
100 G's is the least amount of money Baba ever gave me.
The most ilikuwa ngapi?
I never asked him. I never asked him for money.
'Cause of course uko namuuliza. No, I'm just curious, like the most na ilikuwa wapi? Like what had happened that just akaamua tu kula bahasha?
Way. Anytime I traveled out, aya, mzee alikuwa anajionyesha sana.
Or kama hii sasa US trip.
Strip nilikuwa mafutani mbaya. Of course kulikuwa pia na hiyo pesa yenye the US government ilikuwa inatoa. But yeye alitake hiyo kitu so personally.
US trip alikuwa kujenga ngapi?
Alinijenga, hiyo siwezi sema. Watu wataanza kunini.
Zi sema tu dolari, usijali.
Watu wataanza kuninini.
Zi sema tu hii trip moja, alafu sasa kuna kitu nataka kuuliza still.
US trip, Baba probably gave me 8,000.
Dollars.
Yeah.
Damn, okay.
Yeah.
Alafu now I wanted to know, how does the US trip happen? Because I know the US trip had ODM attached to it, yes?
I applied as a so it's a thing which was enabled by the US government. It's a fellowship for young leaders. Mi nilikuwa nataka kwenda kwa very specific institution for a very specific thing, which typically doesn't happen, but I mean, so I went there as an ODM person.
Yeah.
I went there as a representative of ODM. When I was applying, I was applying for it as a young person who's going to represent the Orange Democratic Movement's Youth League.
How long does the whole process take, like visa ama ukuwaga na visa ya States?
Visa. Visa yangu ilitoka in minutes. Hata walinipatia by mistake, ndio wakaniambia kuja for it the next day. Visa, US government ikitaka kukupatia visa itakupatia. So mimi, that's the other thing I'm grateful. It's an alumni exchange yenye ilikuwa ina happen and US government ilikuwa imeishughulikia. Health insurance yetu ilikuwa $200,000 yeah, for 6 weeks.
Oh, just in case shit happens, eh?
Ilikuwa ai limo services. Alafu nikapata na beshte yangu fulani nilikuwa naye high school. Akacheza kama yeye.
So uliingia through which state?
Tuka Washington.
Oh, okay.
Nilienda Washington, alafu tukaenda Virginia, kaenda nilifanya hizo vitu Pennsylvania, nilienda Pittsburgh, nilienda New York, ilikuwa Jersey City.
Okay. Hii zote unakula upepo. Unajua kula upepo hiyo ni hiyo tulisikia Tulisikia na Kasipul kufly kukula upepo.
But mi nilienjoy sana, nilidrive sana ya States.
Oh, ilikuwa drive, okay, because drives waga interesting.
Nilidrive sana. Ilikuwa fiti sana, nikakutana na Wakenya, tukaenda event fulani inaitwa Tusker and Chill. Then nikiwa States mazee nikasikia, 'cause mi nilikuwa nataka nisiende States actually. Nikauliza watu, kauliza.
Ilikuwa your first time States?
Ilikuwa my first time States.
Okay.
Nikauliza babu kama niende. Babu akaniambia, "Mazee, enda. Self development comes first. Don't get derailed. Hakuna place watasema tu ulienda maandamano certificate. Gain as much experience and make friends." Nikaongea na kina wase kwa ofisi, akina Ogopa, akina Keta, wase wenye walikuwa wamefanya hiyo program before. Akasema, "Aish, weishia." But then sikuwa convinced. Nilikuwa nadai kwenda protest, alafu Albert Ojwang story yake ika happen.
Oh, okay.
Story ya Albert Ojwang sasa ndio ilinichizisha. Hiyo sasa ndio ilifanya nitake kukosa kwenda. And then sasa hiyo time unajua pia hii stuff yetu ya broad based ina happen. Alafu mazee, it's just a mess. So mi naambia baba, what did I tell him? I told him something. Hebu acha niitafute. Nikamwambia tu hiyo story ya, was it around sometime June? Nikamwambia, "Cheki hapa." But hii ni tofauti because he called me and I missed the call and he called back. Oe, nikamwambia nataka kuenda ku inquire about history ya Albert Ojwang na protests that wasee hawezi uawa tu. Unacheki, akanicall, nikampigia, akanicall. Kuna time ingine hapo alitext akasema, "Enda tu." Unacheki, nikamwambia hapa, "Excellency, I hope you're well. The youth of the party intend to go to Central Police Station to demand the answers to the murder for Albert Ojwang, which marks the rise and death of youth in police custody, and would like to seek your blessing." Akasema, "Definitely go ahead and demand answers, not empty promises of useless investigations." Nikamcall at 8:52, akupick, akanicall at 10. Akaniambia, hey, nikamwambia, "Mazee, hivi ndio iko." Akaniambia, "Sawa." Then akanitumia statement yake. Nikamwambia pia kwa nini wasee around wewe wamelegeza, wanafanya ikae ni kama uko complacent. Hiyo time hata MPs hawakuwa wametoa statements. Nikaenda nikaongea na mayouth wa party, because tulikuwa na grassroots elections Nairobi hiyo time za Kibra. Tukatoka hapo, tukamaliza, tukapiga presa. Unaona, akanitumia statement yake unedited. He was in Thailand, Bangkok, on June of 10th. Kanitumia the one before it even went. Akaniambia, "Aya, soma, angalia hii uniambie." Kaambia, "Hii iko sawa." Kaambia, "Asante." Akaniambia, "Circulate it." Akaniambia, "To the media, but push it in the social media." Nikapush, tukaendelea, kaenda hiyo States, so whatever. Akaniambia, "Don't worry." Akakuja, and then nilikuwa na travel, I think 16th ama 18th. Tuka have breakfast naye kwake. Junior alikuwa, I think they were talking about some business. Akamaliza, then he left us with the Excellency. Excellency akakaa hapo, akaniambia, "Haya, freshi, ehe, usikose kuenda hii kitu." Nikakuwa nayo full conviction sasa naenda sasa. Nikaenda, nikaongea naye. Kufika 25th nikacheki ile, I think first of all kufika tulikuwa yani tunaongea ongea. Namtext vitu, namwambia, "Are you available to speak on phone?" Hapa nikahata call yake ni nini.
Yaani ukitaka kujua vile mse ameendelea, mse nacheki missed voice call from Raila, like damn.
Ah, hey, haraka hapa namwonyesha, "Mazee, ndio hii."
Buda tena cheki missed voice call.
Mwonyesha, "Ndio hii mazee, tumefika."
Yeah.
Ana text. Yani he was a friendly man. Kila time anataka kujua uko aje, uko wapi, States zinakupelekaje. And then I think hiyo time nilikuwa nime nini mkwanja niliacha huku Kenya katika pilka pilka, so nilikuwa nimesota sort of. Alafu unajua pia hutaki kuexpose sana, utaki ni uko na pesa, utatuma nani. I think I sent a best friend of mine to bank some of it, bank some of it for me. So anytime I would go abroad, mzee alikuwa na cover everything. Alikuwa anakaa hivi. Mzee really, really, really came through for me. He spoiled me. Kuna day alisikia sijui nimeshikwa Siaya, nili break protocol. Jeshi ya baba karibu ichizi, kama wakanitoa wanazushia.
Ulishikwa? Ulishikwaje na makarao?
So nili break protocol on second, and I think nakuanga nime
Ah, what does that mean, breaking protocol inamaanisha?
So first of all, Nilikuwa nimekaa VVIP on the first, tulikuwa na, there was an event ya Luo, Piny Luo. There was a big festival of all Luo people. People wa watu wote wa Bahr el Ghazal wenye ni wa Luo, South Sudan, Uganda, nini, Ethiopia hapo chini. Then Kenya ili happen huko Siaya. Then it was supposed to culminate in a match, in a football match between Gor and Kitara FC from Uganda. Sasa watu walikuwa wamekaa hivi, kuna of course kuna VIP whatever, and then sasa kuna VVIP. Tuko hapa tumekaa, kuna msee fulani amevaa hapo uniform, kumbe huyo ni Muhoozi. So nilikuwa nimekaa nyuma ya Muhoozi, then the presidents are here, quite literally a seat away from me.
So which president?
Yoweri Kaguta Museveni, Raila Odinga na Ruto. Sasa mi kwa hizi mafunky funky yote yenye baba yuko mazee inakwanga funky yetu. Mi naendaga nasalimia baba. Mazee nikaenda nikamsalimia. Hao wakangojea half time mazee, zile watu wamesimama hivi imeisha sawa. Naona tu sasa DGRO ama ni kina nani hao. Kasikia tu msee ameniambia utatoka ama bado unataka kuleta drama. Katembea tu. Alifinywa ba.
Wakapeleka cell.
Si cell kwa hizo magari tu. Unajua kuna time hapo sasa prezo yuko sasa kuna teacher cell. Walinifinya tu kwa magari, bumping bumping around cars and what not. And then kuna msee aliona nikichukuliwa wajeshi hapa. Wakazua mbaya, alafu sasa word got to Excellency that so waliniacha, there was some sort of pressure because walienda wakaniacha pahali Siaya. Na kuna wase by the way na feel ni kama huwezi bribe, because I felt that by the time walikuwa wananiacha nilikuwa na feel ile relief, niko like, hey, mazi sitaki kwenda jela, it's just the year has just begun, whatever whatever whatever. Wakaniachilia, nikajaribu kuwapatia pesa hivi ile yenye wamesema haya basi shuka, ko roughed up mbaya, karusha pesa hivi kwa gari, karusha I think 5K, wakaitupa nje. Hey, nikasema sawa basi, hii ni squad yenye mi sijaiona. Baba akakola akasema, akacheka akasema, mazee nasikia ulishikwa, ehe ni aje, I hope haujaumia, come to the house. Baba alikuanga tu na hiyo kitu, yeye ana believe it, and I really loved it. Anytime nilikuwa nasikia hapo sasa ni Kisumu.
So hapo ni Opoda Farm ama how? Wako na keja Kisumu.
Ako na keja Kisumu. Kula breakfast, aya, tukaenda. Kwanza hiyo day alinileta hadi Nairobi. Nairobi na chopper, I remember. Sasa hizi machopper rides sasa zimekuwa nini nini?
Niko na kucheki tu nakula upepo.
Ai, zimekuwa mob sasa. Yani na also pia tumeanza kuwa marafiki. Ile naweza piga Excellency time yoyote. Excellency anaweza ni call. Nakaa tu hivi mazee nasikia tu hello. I really miss it, man.
Na mko mnaongea juu ya nini? Like for example, when it comes to the struggle, is there anything mliwaibonga juu yake? Like now akicompare Gen Z na maybe their time when they were fighting for multi-party.
I remember there's a time kuna mtu alijaribu ku downplay hii kitu azi ni kelele ya vijana, akajaribu kusema ati ni Wakikuyu. Hii nilimwona kijam, nimekumbuka. Shut up. We're in the middle of a revolutionary moment. Ah, that is bullshit.
Tumia jina bullshit, eh?
Hiyo nakumbuka first time nilikaa hivi nikasema, Baba alistand activity ya vijana to the very end. And hii cooperation government na Ruto ilikuwa to prevent state collapse. Everyone who's in government would tell you that on 25th we had lost the republic.
Oh, hiyo 25th of June.
Ilipata 25th of June ilipata country mzima, vijana tu kujua kitu tumefanya, state haikujua imefanyika aje. Yeah, ilikuwa first time the government was found flat-footed. Of course, later on, the machinations and whatnot, but it's the first time. That was that, and the country was going to go to the military. And the president pia alikuwa tu ni aje ameachilia. Your time his deputy was not helping either, kwa sababu his deputy had issued sijui certain crazy ultimatums that sijui the president can't nini a particular state lodge. There was a balkanization of sorts, which I was hella crazy. So Baba comes in and steadies the ship.
So consistently, it was just like, you have to learn. First of all, you have to know what you're fighting for. You need to have an identity. You can just fight perpetually, count your gains and consolidate your gains and always move forward. Baba ni msee mwenye kama angekuwa mtu bitter, I don't see how he lived that long.
I think vile umesema hivyo, naweza taka sijui kama uliona, did you see how Jimani eulogized him?
Interview yenyu na
Because it was one of the most powerful things, considering it was coming from a foreigner in quotes, eh? And let me see if I can get it then mwenyewe unaweza isomea watu wacheki. So yeah, I think you can just read it out loud and see what Jimani said.
Oh, G-Money. G-Money is me. When I first came to Kenya in 2007, I was enthralled by the election season. After witnessing the apathy of UK politics, Kenyan politics reminded me of Jamaican politics. The media at the time painted Raila as the villain, and I believed them, briefly. I didn't know better, nor was I as familiar with the Kenyan media as I would become. My love for Kenya began then. It also coincided with my growing love and tacit support for Raila. I remember being on the radio as listeners would try to guess my political allegiances. I don't have a vote, so my opinion is irrelevant, was always my defense. Raila was an enigma, and the more I researched, the more I realized he was everything you've heard today and nothing like the monster he was painted to be. On several occasions, as Kenya teetered on the brink, he chose dialogue over disaster. Love him or hate him, he had the power to destroy Kenya, but never once used it. Weaker men would have. He worked with those who demonized him for the sake of a better nation. Now, there is no more Raila to blame. Those who built their careers on his back will have to find new ways to be relevant. More importantly, you, the Kenyan voter, now have a bigger task. From this day on, you must find the fighter within. You can no longer delegate your responsibility to insist on change to Raila. I saw a post on X which said, in quotes, I guess deep down I still loved Baba. End of quote. That's where people are finding themselves. The ones who loved him didn't know how much, and the ones who thought they hated him realized that they had no reason to. Even though I am thousands of miles away, this one I've felt to my core. We selfishly wanted Baba here forever as a conscience of Kenyan politics. Baba has rested, and now the buck stops with us. There are no excuses.
Una feel like
Wanasomea comments. It's really, let me tell you, Baba was the watchdog. He was the watchdog against all the excesses. You know, I've maintained, I shared this as a joke with my friends, that Kenya sort of never ceased to be a constitutional monarchy. And Baba was the monarch at which, to whom all presidents served. He was the king. He was the guy who would rein it in. He's the guy who would bring things together. Saa zile inaenda unaona Kenya inaenda kunini, mnajua tu Baba atasort. Inaenda kuchomeka, anasema kuja hivi, never again, never again. We had found for far too long the people who were playing divisive, because you know we are people love like binary sort of politics. The people who wanted a boogeyman found a boogeyman in him, and the people who wanted hope for a country, he was the embodiment, the full realization of civil society in this country, because he would look, he was the government's watchdog through and through, at great expense of himself and at great expense of his family, to his family. And I was so curious, watu walikuwa wanasema sasa Baba amewa nini, amewa seti. Sasa hakuna Baba na sijaona mtu akifanya change yoyote substantive, because they used to make it look like he's gotten into the way and that there's no change. But for so long he's held government accountable for the people and even for governments, because all presidents have said of him that when I needed a man to stand by me, you were there. And the people would also look at Baba and say, when we needed a person to defend us against evil regimes, you were there. So the enigma bana. There will never be such a man. Ash.
So now unasema him, he used to look at the protest and he in quotes supported them, yes?
Yes.
So why do you think alifanya hii handshake ya Ruto?
I think for him, it was to prevent state collapse, because there's a layer of the protest that we didn't see. Because si tulikuwa tunataka tu agitation, Ruto aende, Ruto aende, Ruto aende. We didn't care who was going to come in. You see what happened in Madagascar, for example, or what happened in Nepal, where, yes, you midwife a successful revolution and then you hand power to like a person who's not representative of the ideas that you think about.
Yes.
So he was like, okay, the president leaves and then he becomes, who becomes the president? His deputy, who is no better, or then goes to whom, Chief Justice or whatever. And then for them at the time, they said, it's either we go into fresh elections, But then the people on this other side were saying, akina Riggy G walikuwa wanasema hapana, iende tu hivyo. They were saying, no, this is a unique time. The Kenyans have spoken. Let us go and seek fresh mandate for everybody. We need a general election. That was Baba's position. And then hawa watu wengine wanasema hapana, wacha tu iende hivyo. Then he said, no, if this is it. And then you see there's also a great deal of violence that was sponsored at the time. And the military, the parliament had approved that the military could come to the streets. And Baba was like, you do not want the military to be in charge because they will suspend the constitution. Yeah, they say, oh, they are maintaining law and order. Then once you start kimbizanaing with them, they remove their uniforms. They say they're civilians, they get, because power is too sweet. So he always wanted the democratic space to be preserved. And, oh man, I miss him so much. Baba was a man. He would brave. Tulienda naye Kisii. Tulienda na Baba Kisii. Na unajua Kisii ina happen. It happened after tutoke Addis. Nakumbuka hata Addis. Aish. Baba, and I'm so grateful hata your time Governor Wanga alikuwa ameshani welcome to the party. Propaganda iko juu. Wasee hawataki niende Addis. Wanasema wewe unaonekana na Baba sana. Alai alicome through. Alai aliniambia wewe nipatie jina yako nitasukuma sukuma huku juu. Then Governor Wanga pia alicome through sana nikiwa Addis. I wanted the two politicians who took me, who sorted it out to Addis. I was like, "Ay, anything for Baba."
Yes.
Baba akasema, "Ay, strong man. How did you make it here? I know it was very difficult. They were whatever you, but you have to be strong in politics." Katokea, I was very happy. I met Mama as well.
Addis ili happen early this year.
Addis ili happen Feb, hiyo ni this year. Ina feel ni kama last year mazee.
Okay.
But hiyo ni this year. Then tukatoka tukarudi, people laughed at us, wakasema, oh, we've lost and whatever. But it's the first time I was in a room and saw what loss feels like to these people. Because tulikuwa hapo na governors, tulikuwa hapo na kila mtu. Nakumbuka babu akisema wacheni kucheza gospel music. Hivi ndio mlianza ile kwaya Chebukati ilikuwa inaimba gospel na tukashindwa. So it was something. And then we were there with the governors. Governor Wanga alikuwa anatupatia updates kila time. Pombe, like governors walikuwa wamekaa kina Orengo, kina Professor Nyong'o. And tukaambiwa mazee tumeshindwa. Ya kwanza tukushindwa, tulishindwa I think ya pili tuka withdraw because ingekuwa stalemate. And Baba alisema hataki iende tu, hii election ikuwe postponed. So aka withdraw akasema haya sawa basi. So we went for the dinner, it was good and we danced. Akasema also we had seen how much Ruto had come through for Jakom during that period.
Yes.
And yeah, so we come back to the country, and then I think in March, somewhere mid-March, they signed that memorandum of understanding. So Baba aliconsult, alienda places mob sana. Alianzia Nairobi, akafanya Costo, akafanya Homa Bay, akafanya Migori, akafanya Busia. Nilienda naye most of these consultations. Then akasign MOU. Then after that, he was supposed to go to Kisii and play a match, and we were supposed to go and kuna MC anaitwa Odalo Rafuok. Alipoteza mzazi. Tulienda Rafuok ni Mapengo, yes.
Rafuok ni Kibogoyo?
Kibogoyo.
Na Pengo.
Yeah. So but ni mobilizer mfiti sana. So I went, he told me, come to Karen, what are you doing tomorrow? I was like, Baba, I'm just chilling. Akasema, come to the house. Kaenda kwa nyumba bana, kafurahi sana. I was in a blue suit and I was like, because they were telling me, break things up, and bado sikuwa nimeanza kuvaa casual home clothes. So I had a blue suit and I broke it. I wore like a gray vest, waistcoat. And so we got in there, then we went to MiG together, and Baba is the best orator I've ever heard. He doesn't have notes. He speaks from the heart. William is sharp, but Baba was sharper, bana. So whatever navigates it, then we leave together. Again, pia ilinisaidia kukama a lot of tensions because watu walishangaa. Chopa ina land, mazao wanakujia Baba wanaona tena ukijana ametokea kwa chopa. So ika cool things. Then we went to Kisii. Pilot alikuwa anasema hataki to fly because it looks like it might rain or whatever, but Baba was like, no, this is very important. I need to go and see my people in Kisii. We went, witnessed that Shabana match. There's some guys huko nyuma, sijui what was happening, heckled kidogo kidogo. Then Baba stood to speak. Your time, he had a bodyguard called George.
George was a proper gentleman, mazee. And also George took a real liking to me. So alikuwa ananisaidia saidia kufanya hizi vitu zote.
Yes.
So hiyo time nimepatiwa nguo za Baba, nimepatiwa kofia. Yani, and then mimi ndio nimeshikilia hiyo mita yenye anaenda kupatia Shabana. So nika feel poa sana. Then tukaongea, akamsimama akaongea, crowd ikatulia. Tukaenda, then we flew back to Nairobi. Then I'm seeing him, so we in the car. We went to watch, Arsenal was also playing. So we went to some spot. Was it so this is spot up, I don't know if it's Silanga. I forgot. Is it called Axel or something? I don't know. But it's like a place where he likes to watch football. So tukaenda hapo.
Iko wapi? Uko Kisii bado?
Hii tusharudi naye.
Oh, okay.
Unajua tuko kwa upepo sasa. It is possible.
Nakula upepo.
It is very possible to be everywhere. So tumekuja. Then we need the match. I'm seeing him scroll. They're misrepresenting. So I ask him, how do you deal with this thing when people misrepresent facts? He says, you have to have a thick skin in politics. You don't pay mind to all of it. And me nilikuwa na feel very offended because niko like, I was here and what you're reporting is false. Yeah, tukafanya hiyo Kisii, tukarudi, then he dismissed me. Kupiga so, sometimes anakupiga so mbili. Yani ilikuwa tu Baba. Aish.
Alafu nini, did he ever give you like personal stories za detention ama Kibaki tosha?
So hizo alikuwa Alafu pia unajua nilikuwa obsessed, so nilisoma. So nilisoma sana hiyo kitabu yake. They gave me an autographed book. So nilikuwa namwambia mazee page 759 when this two-term thing took. Nikamwambia, hey Baba, I was doing an interview in JK, at JKL. I was supposed to do an interview. Nikamcall at like 2 p.m. Kamuuliza, hey, kaniambia kuja hapa, kuja kwa ofisi tuongee. Kamwambia hapa kwa book umesema hivi hivi na hivi. So that's the thing. I really wish I had gotten training on how to be with high value individuals, because it is not just enough to have Raila Odinga as a friend. I would have gained way more if I was wise enough to know how to interact with him. Because yes, he regaled me with stories and whatnot, but I didn't get to the depth of what I would have. Like, I'm so grateful. I'm leaps and bounds ahead, because out of all the young people in the country, apart from his children, I must say I can swear I'm the only young person who spent as much time with His Excellency.
Yeah.
Yani, I've done solid time with him. And so, yeah, so we talk. I'd ask him, so how was it? This one time when we were going for a football match in Kasarani, it was so complicated because I never wanted to go in public with him because sikuwa nataka security detail yake ikuwe overwhelmed. So I usually tried to avoid. And two, I know when they do these matches, when they're going for Gor or for Harambee, like that's the thing with Winnie. But now I was in the car and I was feeling very insecure. And I tried to hand over the phone to security and he said, no, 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 just carry it. Come to the car. So we went and Kasarani happened. Unaingia hapo. Msee akajaribu kuni block. Hey. Baba katani hivi wanaka.
Oh, nakumbuka hiyo hii. Yeah, naikumbuka hiyo video.
Alijam sana. Nilikuwa tu like, how? Like, mi tu kuonekana na wewe imetosha Baba. Then you go ahead and you fight for me. Nilikuwa nasema nyinyi kwendeni huko, nyinyi mnitusi tu. Huyu Baba mi nitamtetea to the very end. And I remember very quickly, especially this part, this is a pact I made to myself and I even made to him. I told him I had very many ambitions and very many ideas because watu walikuwa na circulate a clip of mine saying, oh, I want to capture power and whatnot. I remember after going to Karen, I told him that I think you're the most understood man, most understood leader I've ever met. And from today henceforth, misunderstood.
Misunderstood ama Okay.
Yes. I am devoting my life to protecting your legacy. So mi sikuwa najali, nilisema for the rest of Baba's days, akifika hiyo so moja yake yenye nilikuwa najua atafika, zikiisha hivi, sasa nitaingia kwa siasa niseme mi nataka kiti ama nataka kitu. Like, he was that guy. And his famo also would open doors for you. I remember I would get into trouble sometimes. And you know, so with the excitement of being with Baba, and then now you just started being familiar. You realize it's just a chill guy. You could tell him, lean in for a selfie, or you're trying to steal a selfie like this, because of course you want to show you're a man of principle. You're like this. And then una realize hata yeye anaiangalia. Iko like, And then so Junior will tell me.
Kuna kitu fulani ulisema, I think before we started, ulikuwa unasema ati anyone who knows Raila would do anything for him. What do you una mean nini na hiyo?
1000%.